Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd, fa inna ahsana al-kalami kalamullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Amma ba'd, tukiwa tunaendelea na risala yetu ya al-usul thalatha, leo tukiwa katika darsa qala rahimahullah al-aslu thalith, anasema Sheikh rahimahullah, msingi wa tatu, baada ya kutaja al-aslu al-awwal ambao ni maarifatullah, tukataja al-aslu thani maarifatu dini al-islami bil adilla. Leo tunaingia na al-aslu thalith wa huwa maarifatu nabiyikum Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Msingi wa tatu ni kumtambua nabii wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huo ndio msingi wa tatu uliowekwa, kumjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa'ala al-insani an ya'rifa nabiyahu alladhi arsalahu Allahu ilayhi, ni wajibu kwa mwanadamu kumtambua nabii wake ambaye Allah amemtuma kwake. Wabalaghahu risala wabayyana lahu ash-shara'i'a allati amarahu Allah biha wa awdaha lahu al-ibada allati khalaqana Allah laha. Allah subhanahu wa ta'ala amemwelekezea yeye ujumbe, amembainishia sheria, yani mtume ambaye wabalaghahu risala, amemfikishia mja huyu ujumbe wa dini. Lazima mtu kumtambua mtume huyo na mtume ambaye amembainishia mja huyo sheria ambazo amemwamrisha yeye kuzitekeleza Allah subhanahu wa ta'ala, na mtume ambaye amemwekea mja huyo ibada ambazo Allah ametuumba kwa ajili hiyo. Lazima kumjua. Maelezo haya ameyataja al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, huwa Muhammad ibn Abdullah wa huwa Muhammad ibn Abdullah, na mtume wenyewe jina lake ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, mtoto Abdul Muttalib, yani Abdullah mtoto Abdul Muttalib ibn Hashim, Abdul Muttalib mtoto wa Hashim. Wa Hashimun, na huyu Hashimu min Quraishi, anatokana na Makureishi. Wa Quraishun min al-Arab, na Makureishi wanatokana na Waarabu, na Makureishi wanatokana na Waarabu. Wal Arabu, na Waarabu, min dhurriyyati Ismaila, ni katika kizazi cha Ismail ibni Ibrahim al-Khalili, Ismaili ambaye ni mtoto wa Ibrahimu kipenzi wa Allah. Al-Khalil kwa maana ya kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Allah akamchukua akamfanya Ibrahimu kuwa ni kipenzi. Kwa hiyo huyu ndio jina lake kwa ufupi na ndio ukoo wake kwa ufupi. Kwa hiyo ukisoma tarehe yake au majina yake katika Ukoo wake utatokezea mpaka kwa Nabiullahi Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Ndio maana akasema wa alayhi wa ala nabiyina, kwake yeye na kwa mtume wetu afdalu salatu wassalam, zimwendee au zije bora ya sala na salamu, bora zaidi ya sala na salamu ziwe kwa Nabii Ibrahim na kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha anaendelea kutufahamisha kunako mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walahu min al-umri, na alikuwa ana yeye katika umri, kwa maana alikuwa ana yeye katika umri 63 sana, miaka 63. Alikuwa ana yeye katika umri miaka 63. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefariki akiwa na miaka 63. Minha, katika miaka hiyo 63 ukiigawanya unapata 40 kabla nubuwa, miaka 40 ameishi kabla ya utume. Katika miaka hiyo 63 ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, 40 kabla nubuwa, miaka 40 ni kabla ya utume, wa 23 nabiyan rasula, na miaka 23 nabiyan, akiwa nabii, ni miaka ya unabii, rasulan utume, nabiyan na rasula, akiwa nabii na mtume, miaka 23. Hapa vimetajwa vyeo viwili, kimetajwa cheo cha unabii, kadhalika kimetajwa cheo cha utume. Tutaanza na cheo kimoja. Hivi ni vyeo viwili tofauti. Cheo cha unabii ni cheo kingine na cheo cha utume ni cheo kingine. Umeelewa eh? Si kila nabii ni mtume, ila kila mtume ni nabii. Inawezekana mtu akawa nabii asiwe mtume, na maulama rahimahumullah wanataja tofauti iliyopo baina ya nabii na mtume. Wanasema wanawachuoni, annabiyu man nubbiya ilayhi wa lam yu'mar bitabligh, amma ar-rasul man nubbiya ilayhi wa umira bitabligh. Wanasema ahlul ilmi ya kwamba nabii ni yule ambaye ameletewa wahai, ameletewa ujumbe, amefahamishwa, lakini hakuamrishwa kulingania. Lam yu'mar bitabligh, hakuamrishwa kulingania. Hadha huwa nabii, huyu anaitwa nabii. Ama rasul, mtume, man nubbiya ilayhi wa umira bitabligh, ni yule ambaye ameletewa ujumbe na ameamrishwa kulingania. Huyu anakuwa rasul, amepewa ujumbe na ameamrishwa kulingania. Kadhalik wanawachuoni wanataja tofauti nyingine kati ya nabii na mtume. Wanasema amma nabiyu lam yab'athuhu Allah subhanahu wa ta'ala ila qaumin khas, nabii Allah hakumtuma kwa watu maalum, hakumtuma kwa watu maalum, lakini mtume Allah akampeleka kwa watu maalum. Inna arsalna nuhan ila qaumihi, tulimpeleka Nuhu kwa watu wake. Hautosikia aya kama hiyo akitajwa Adam kwamba alipelekwa kwa watu wake, au akitajwa. Kwa hiyo utakuta kwamba nabii ni mtu ambaye hakupelekwa kwa watu maalum, yeye kaletwa tu, lakini hana watu maalum kwamba hawa ndio watu wako, la. Lakini mtume alipelekwa kwa watu maalum. Hizi ni katika tofauti ambazo wanazitaja wanawachuoni baina ya mtume na baina ya nabii. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam miaka yake 23 ametumikia vyeo viwili, cheo cha unabii kwa muda mdogo na cheo cha utume kwa muda mrefu. Akasema nubia biiqra, alipewa unabii kwa Iqra, yani iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Wakati inamteremkia sura hii alikuwa si mtume. Wakati inamteremkia sura hii alikuwa si mtume, alikuwa ni nabii wakati ule. Nubia biiqra, alipewa unabii kwa Iqra. Wa ursila, na alikuja kupewa utume bilmudaththir, kwa mudaththir. Ya ayuha almudaththir qum faandhir Wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Umeelewa eh? Naam. Kwa hiyo unakuta maelezo ukiyasoma ya maulama rahimahumullah, wanapolitaja suala hili wanalitaja katika hali ya upana wake, kwamba huyu ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na alipewa unabii kwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, na alipewa utume kwa suratu Al-Mudaththir. Huyu akawa ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sheikh anaendelea anasema, wa baladuhu Makka, wake Mtume ni Makka, na mji wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni Makka. Wa baladuhu Makka, na mji wake ni Makka. Na Makka ndiko alikozaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapa ndiko alikozaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amezaliwa katika mji wa Makka. Na haya wameyataja wana wachuoni rahimahumullahu ta'ala. Tayib, kisha anaendelea Sheikh rahimahullahu ta'ala kutufahamisha kunako Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema wa hajara ila almadina, na aliyama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuelekea Madina. Alifanya hijra Mtume alayhi salatu wassalam kuelekea Madina. Ba'athahu Allahu bin nidhara, alimtuma yeye Allah kwa ajili kwa kazi ya uonyaji. Ba'athahu Allah, alimtuma yeye Allah bin nidhara, kwa kazi ya uonyaji, ani shirki, kutokana na shirki zilizoenea. Kwa sababu kabla ya kutumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana nasu fil jahiliyati wa ghamaya, watu walikuwa katika ujinga na upofu. Kanu yaabuduna al-ashjara wal ahjara, walikuwa wakiabudia miti, wakiabudia mawe, wal asnama, wakiabudia masanamu, wakiabudia mambo mbalimbali ambayo yalikuwa katika zama zao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitumwa na Allah kwa ajili ya kuwaonya watu, kuwakataza mambo haya. Bali kulikuwa katika Alkaaba kuna miungu 360, zote zilikuwa ni shirki ambazo alikuwa akishirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hiyo, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam aje awakataze watu kutokamana na shirki, waache shirki, wayad'u ila tauhid, na alinganie kwenye tauhid. Hili ndilo lengo la Allah kumtuma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha anasema wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah alipomtuma mtume kwa lengo hili. Dalili ni kauli yake Allah aliposema ya ayyuhal mudaththir. Baada ya kushua sura hii, aya hizi, ndo akawa mtume. Kabla ya hapo alikuwa ni nabii. Umeelewa hapo eh? Naam. Ana ni kauli yake Allah aliposema ya ayyuhal mudaththir, ewe uliyejifunika mashuka, uliyejifunika manguo, qum faandhir, simama na uonye, simama na uonye. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze. Wa thiyabaka fatahhir, na mavazi yako yasafishe. Nitakuja kuelewa tafsiri anayotoa Sheikh rahimahullah ta'ala. Warujza fahjur, na uovu uame, uovu uame. Wala tamnun tastakthir, wala usitoe ukataka kuzidishiwa, kwamba unatoa leo ili kesho upewe na wewe, kama wanaofanya watu wengi zama hizi, kwamba nisipomfupa na yeye hatonifupa, nisipompa na yeye hatonipa. Sasa Mtume Allah anamkataza Mtume, wala tamnun tastakthir, wala usitoe ukataka kuzidishiwa.
Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walirabbika fasbir, na kwa ajili ya Mola wako kuwa na subra. Walirabbika fasbir, na kwa ajili ya Mola wako kuwa na subra. Suratul Mudaththir aya nambari aya ya kwanza mpaka aya nambari 7. Anasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi, wa maana qum fa andhir, na maana neno hili qum fa andhir, simama na uonye. Anasema yundhiru ani shirki, maana yake ni kwamba aonye kutokamana na shirki, wa yad'u ila tauhid, na alinganie kwenye tauhid. Aonye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutokamana na shirki na alinganie kwenye tauhid. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze, na Mola wako mkabbir, mtukuze. Anasema ai, maana yake adhimhu bitauhid, mtukuze Mola, mtukuze yeye Allah kwa tauhid, kwa kumpwekesha, kwa kumwabudia peke yake, mpe nafasi hiyo, mpe cheo hicho. Anasema wa thiyabaka fatahhir, wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zitoharishe. Anasema thiyaba hapa si maana ya nguo, ai maana yake tahir a'malak, yataharishe matendo yako, ani shirki, kutokamana na shirki, yasafishe matendo yako kutokamana na shirki. Kwa hiyo hapa nguo hazikusudiwi za kuvaa, inakusudiwa matendo. Yasafishe matendo yako kutokamana na shirki. Warujza fahjur, na uovu uame. Arrujzu, uovu unaokusudiwa hapa al-asnam, ni masanamu. Wahajruha, na kuyama kwake, tarkuha, kuyaacha. Walbaraatu minha, na kujitenga nayo, wa ahliha, na watu wake. Haya ndio maana ya kuyama masanamu. Anasema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, akhadha ala hadha, alichukua muda juu ya kazi hii. Akhadha ala hadha, alichukua muda juu ya kazi hii 10 sinin, miaka 10. Alichukua muda juu ya kazi hii miaka 10. Anawalingania watu tauhid, anawakataza na shirki miaka 10 baada ya kutumwa. Katika ile miaka 23, miaka 10 ameichukua anafanya kazi hii. Tuko sawa eh? Bado hapo hajaamrishwa kuswali. Miaka 10 ya walingania tauhid tu kwanza. Akhadha ala hadha 10 sinin yad'u ila tauhid, akachukua akafanya kazi hii muda wa miaka 10 akiwalingania watu tauhid. Wa baada al-ashr, nasema Sheikh, na baada ya kutimiza miaka 10, urija bihi ila samai, ndo alinyanyuliwa kupelekwa mbinguni. Wa baada al-ashri, na baada ya miaka 10, urija bihi ila samai, ndo alinyanyuliwa kupelekwa mbinguni. Wa furidhat alayhi, na ndipo na alifaradhishiwa huko mbinguni baada ya miaka mingapi? Baada ya miaka 10. Na alifaradhishiwa huko mbinguni as-salawatul khams, swala tano. Kwa hiyo tumejifunza la kumbe swala tano zimefaradhishwa baada ya miaka 10. Lakini kipindi hicho chote masahaba walikuwa waswali swala tano. Umeelewa eh? Walikuwa waswali swala tano hao. Kwa hiyo walifaradhishiwa miaka 10. Yaani walifaradhishiwa swala tano baada ya miaka 10. Baada ya kunyanyuliwa kupelekwa mbinguni ndio wakafaradhishiwa swala tano. Wasalla fi Makkah 3 sinin, aliswali katika mji wa Makka miaka 3. Sasa Makka kama miaka 13, Madina miaka mingapi? Miaka 10, si ndio? Kwa hiyo Makka ni ile miaka 10 kabla ya kupewa swala tano alikuwa akilingania tauhidi, kwa maana masahaba walikuwa wanakufa hawaswali, wakienda wanafariki hawaswali, akiwa nje peponi, kwa sababu swala haikufaradhishwa bado. Umeelewa eh? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswali Makka miaka 3. Wasalla fi Makkah 3 sinin, na aliswali akiwa Makka, aliswali katika mji wa Makka miaka 3. Miaka 3 aliswali Makka. Wa baadaha, na baada ya miaka 3, umira bil hijra ila al-Madina, aliamrishwa kuhama kuelekea Madina. Kwa hiyo tumejifunza kwamba aliswali Makka miaka 3.
Lakini Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika faida aliyotaja anasema kunako kuswali Makka miaka mitatu, anasema wakana yusalli rubaiyata rak'ataini, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka hii mitatu ya kuswali pale Makka alikuwa akiswali zile swala za rakaa nne, akiswali rakaa mbili, hata hajara ila al-Madina, aliendelea kufanya hivyo mpaka alipohamia Madina. Tuko sawa eh? Aliendelea kufanya hivyo mpaka alipohamia Madina. Alipofika Madina ndio akaanza kuswali swala ya mkazi, kwa maana rakaa nne, akiswali rakaa nne. Lakini kipindi yuko Makka ile miaka mitatu alikuwa akiswali swala ya safari, swala ya rakaatain. Umeelewa vizuri mpaka hapo? Naam, haya ameyataja Ibn Uthaymeen katika sharhi yake ya kitabu hiki. Kwa baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa jambo la hijra. Hijra kwa maana ya kuhama. Wa umira bil hijra ila al-Madina, na aliamriwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhama kuelekea Madina. Anasema Sheikh rahimahullah, wal hijra, na hijra maana yake al-intiqalu min baladi shirki ila baladi al-islami. Hijra maana yake ni kuhama kutoka katika nchi za shirki, kutoka katika nchi za shirki au katika mji wa shirki, ila baladi lislami, kwenda katika mji wa Uislamu, kutoka katika nchi ya ushirikina kwenda katika nchi ya Uislamu, au kutoka katika mji wa ushirikina kwenda katika mji wa Uislamu. Hiyo ndiyo maana ya hijra. Kwa hiyo lazima kwanza mtu ajue mji wa shirki ni upi na ipi nchi ya Kiislamu. Mtu afahamu ni hii ni nchi ya ushirikina na hii ni nchi ya Uislamu. Ibn Uthaymeen anatusaidia katika hilo, anasema alhijratu fi lugha ma'khudhatun min alhajri wa huwa at-tark. Hijra kilugha ni neno ambalo limechukuliwa kutokamana na hajr. Hajri kwa maana ya kuhama, wa huwa nayo at-tarku ni kuacha, nayo ni kuacha. Unaacha mji mmoja unakwenda katika mji mwingine, hapo unakuwa umefanya hijra. Kwa hiyo hijra kilugha wa huwa at-tarku, nao ni kuacha. Kisha anasema Sheikh rahimahullah, wa amma fi shar'i, ima kisheria hijra inamaanisha fahiya kama qala sheikh, ni kama alivyosema Sheikh rahimahullah ta'ala, al-intiqalu min baladi shirki. Anas kama alivyosema Sheikh rahimahullah ta'ala, al-intiqalu min baladi shirki ni kuhama kutoka katika mji wa ushirikina au katika nchi ya shirki, ila baladi lislami, kwenda katika nchi ya Kiislamu. Wa baladu shirki, anasema Sheikh, na mji wa ushirikina, mji ambao ndani yake una shirki, tunatafsiri mji na nchi, sawa eh? Naam, yote sawa. Na mji ambao mji wa ushirikina, nchi ya ushirikina, yani ukisikia kwamba hii ni nchi ambayo unatakiwa uame, huwa alladhi, ni ile nchi ambayo tuqamu fiha sha'airul kufri, zinasimamishwa ndani yake sheria za ukafiri, zinasimamishwa ndani yake sheria za ukafiri. Wala tuqamu fihi sha'airul islami, wala hazisimamishwi ndani yake sheria za Uislamu. Nchi ya ushirikina na nchi ya ukafiri ni nchi ambayo hakuna ndani yake sheria za Uislamu, hazisimamishwi ndani yake sheria za Uislamu. Ukiona mji uko hivyo au nchi iko hivyo, tambua kwamba hiyo ni nchi ya ukafiri. Ukiona nchi iko hivyo, tambua kwamba hiyo ni nchi ya kikafiri. Kwa hiyo sheria za Kiislamu hazimo ndani yake. Kal adhan, anasema kama vile adhana hakuna katika nchi hiyo. Ukiona nchi hausikii adhana, adhana hausikii kwa sauti ikiadhiniwa, basi hiyo ni nchi ya kikafiri.
Wasalati jamaa, na sala ya jamaa haiswaliwi. Watu hawaswali swala ya jamaa kwa uhuru, ima wajifiche ukadha, lakini hawana uhuru wa kufanya hivyo. Wal a'yad, na zile swala zaidi hawawezi kuziswali katika viwanja vya wazi. Ukiona nchi iko hivyo, anasema waljumaa ala wajhin sha'amin shami, na swala ya Ijumaa katika namna ya ujumla, amin shami, ujumla wenye kuenea. Yani swala hizi mambo haya hayafanyiwi ala wajhin amin shami, ala wajhi amin shami, katika namna ya ujumla wa kuenea, hayafanyiwi katika sura hiyo. Kwa maana kama watu waswali Ijumaa, basi wajificha huko pangoni, kusanyana waswali, lakini ima ile kutoa dhana, kutangaza, kufanya kadha kwamba Ijumaa na kadha haipo katika nchi hiyo. Au swala zaidi watu wanataka kuswali watoroka waenda porini huko ndo waswali huko. Ima mijini hivi hawawezi kwa sababu ya sheria ya nchi ilivyo, na ima adhana kama watu waadhini, basi ile ya kujificha jificha, adhana haisikiki popote kule, wasikia wewe mwenyewe unaadhini. Inapofikia nchi iko hivyo, basi hiyo ni nchi ya kikafiri. Na ukisikia nchi ambayo ndani yake inasimamishwa adhana kwa sauti ya wazi na watu wanaisikia na swala zinaswaliwa jamaa, tena wengine waswali kwa maiki kuonesha kwamba ni jambo ambalo liko pia na Idi, bali serikali inasapoti kwa namna fulani ibada ya Idi na imeingiza katika kalenda. Ukiona nchi iko hivyo na swala ya Ijumaa inaswaliwa na watu wanaswali kwa uhuru, hiyo ni nchi ya Kiislamu. Hiyo ni nchi ya Kiislamu. Anasema Sheikh, wa inma qulna ala wajhin amin shami liyakhruja ma tuqamu fihi hadhihi sha'airu ala wajhin mahsurin kabiladi al-kuffari allati fiha aqaliyatun muslima fa innaha la takunu biladu islami bima tuqimuhu al-aqliyatu al-muslima fiha min sha'air al-islami. Anasema kwamba nimesema kwamba jambo hili lifanywe katika namna ya ujumla ili itoke nchi ambazo ndani yake hutekeleza sheria hizi katika namna ya kujifunga, kabiladi al-kufar, kama vile nchi za makafiri, allati fiha aqaliyatu muslima, ambazo ndani yake kuna Waislamu wachache, hakuna Waislamu wengi. Naweza kuona katika mji Waislamu wako 8 9, Waislamu wako 10 12, Waislamu wamezidi sana, Waislamu 100 mji mzima. Kwa hiyo wale 100 wale ndio utaona wale watekeleza sheria hizi wao wenyewe wachache peke yao tu watekeleza, lakini sehemu kubwa ya mji yatekeleza mambo hayo. Kwa hiyo hii itakuwa ni nchi ya kikafiri kwa sababu wanaotekeleza sheria hizo yaani Waislamu wako wachache, makafiri ndio wako wengi. Lakini ikipatikana kwamba Waislamu na makafiri wako wengi, yani Waislamu wako wengi, idadi yao yaweza kuwazidi makafiri, na sheria hizi pia zitekelezwa, basi hiyo ni nchi ya Kiislamu. Maelezo haya Ibn Uthaymeen. Tanzania ni nchi gani? Muulize swali. Nyie mmeelewaje? Tanzania ni nchi gani? Ya Kiislamu au si nchi ya Kiislamu? Kwa maelezo ya Ibn Uthaymeen, Tanzania ni nchi ya Kiislamu. Sasa wewe unaweza kusimama, wasema Tanzania ni nchi ya Kiislamu, mbona kuna pombe, mbona kuna kadha, mbona serikali? La, kusema kwamba kuna mambo mawili, kuna nchi kuwa hii ni nchi ya Kiislamu, alafu kuna suala la daula kwamba dola hii si dola ya Kiislamu, ndio tofauti. Umeelewa eh? Kuna dola ya Kiislamu na kuna nchi ya Kiislamu. Hatuzungumzii daula, tunazungumzia nchi. Ima dola na mambo mengine, hayo mambo mengine sasa. Lakini nchi kama nchi itabaki kuwa ni nchi ya Kiislamu kwa mujibu wa sheria ambazo zimetajwa hapa ni Sheikh Ibn Uthaymeen. Kwa wale ambao wanaosema kwamba tuwapige vita, tupambane na serikali, tuwaambia huu ni upumbavu. Hampo katika nchi hiyo ya kufanya mambo hayo kwa hapa mlipo. Hii ni nchi ya amani na watu watakiwa waishi katika misingi ya amani pasina kuhamasisha fujo wala kuhamasisha kumwagana damu wala kuhamasisha watu kuwa dhidi ya watawala. Kuwasema vibaya viongozi ni makosa katika sheria ya Uislamu unapokuwa mtu yupo katika nchi kama hii. Kwa hiyo hii haihitajiki fujo sasa. Wale takiwa watulie kwa sababu wapo katika nchi ya Kiislamu. Anasema Sheikh rahimahullah ta'ala, anataja kwamba al-intiqalu min bashirki ila baladi al-islami, Hijra maana yake ni kuhama kutoka katika mji wa ushirikina kwenda katika nchi ya Kiislamu. Walhijratu, na hijra ni kuhama, faridatun ala hadhihi al-umma, ni jambo la lazima katika umma huu. Walhijratu, na kuhama, faridatun ala hadhihi al-umma, ni jambo la lazima katika umma huu. Min baladi shirki, kutoka katika mji wa ushirikina, ila baladi lislami, kwenda katika mji wa Uislamu. Wa hiya baqiyatun ila an taquma saa, na jambo hilo litabaki litaendelea mpaka kusimama kwa kiyama, kwa lenye kubaki mpaka kusimama kwa kiyama. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah aliposema, innal ladhina tawaffahumul malaika, hakika wale ambao wanafishwa wao na malaika, dhalimi anfusihim, wakiwa wenye kuzidhulumu nafsi zao. Yani malaika wanawajia katika hali ya kuwafisha wakiwa wanazidhulumu nafsi zao. Qalu fima kuntum, malaika watawaambia fima kuntum, kwenye kitu gani mlikuwa mpaka mnafishwa mkiwa madhalim, mlikuwa kwenye nini? Qalu, watasema kunna mustad'afina fil ard, tulikuwa ni wenye kutenzwa nguvu katika ardhi hii, tulikuwa turuhusiwi kuswali, haturuhusiwi kutoa adhana, haturuhusiwi kuswali swala kwa jamaa, tulikuwa tunakutenzwa nguvu. Qalu, malaika watawaambia alam takun ardhullahi wasi'a, hivi haikuwa ardhi ya Allah ni pana? Fatuhajiru fiha, mkaama ndani yake, mkaama mkaenda sehemu zingine mkatekeleza mambo hayo. Allah anasema faulaika ma'wahum jahannam, basi hao mafikio yao ndiyo jahannam, wasaati masira, na ndiyo mafikio mabaya kabisa. Illa almustad'afina min arrijali wan nisa, isipokuwa wenye kutenzwa nguvu katika wanaume na wanawake, walwildan, na vikongwe, la yastati'una hilatan, hawawezi kufanya namna yoyote, wala yahtaduna sabila, wala hawawezi kushika njia kuama, hawawezi kuwa wakimbizi kutokana na unyonge, walipotezwa nguvu na mambo kama hayo. Hawa Allah anasema faulaika, basi watu hao, asallahu an yafu anhum, huenda Allah akawasamehe. Wa kana Allahu afuwan ghafura, na amekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa msamaha. Umeelewa eh? Kwa aya hizo zinaonyesha ya kwamba suala la hijra ni jambo la lazima, na mtu itakapokuwa anaishi katika nchi ambayo hawezi kumwabudu Allah, hawezi kutekeleza ibada kama hizi tulizozitaja hapa, basi anawajibika kuhama, na ikiwa hatohama na uwezo wako nao, basi hao watafishwa na malaika wakiwa wamedhulumu nafsi zao. Wa qauluhu ta'ala, nasema na kauli yake Allah aliposema, ya ibadi alladhina amanu, enyi waja wangu ambao mmeamini, inna ardhi wasi'a, hakika ardhi yangu ni pana, fa iyaya fa'budun, basi mimi peke yangu mniabudu. Ardhi ni pana. Kwa nini nasema hivyo? Utakapoona sehemu uliyokuwepo wewe wabanu, ardhi ya Allah ni pana, toka nenda kaabudu sehemu nyingine, kamwabudu Allah katika sehemu nyingine, sehemu ambayo utaabudu kwa amani. Umeelewa eh? Naam, tayyib. Qala al-Baghawi rahimahullah, amesema al-Imamu al-Baghawi rahimahullah, sababu nuzuli hadhihi al-aya, sababu ya kuteremka aya hii, fil muslimina, ni kuhusiana na Waislamu, alladhina bimakka, ambao walibaki Makka, bado walikuwa Makka, lam yuhajiru, hawakuhama kwenda Madina. Umeelewa eh? Kwa maana baada ya hijra Waislamu wengine walibaki Makka, hawakuhama kwenda wapi? Kwenda Madina. Kwa hiyo aya hii iliwahusu wao. Nadahumullahu bismil imani, Allah amewaita wao kwa jina la imani. Umeelewa eh? Kwa maana pamoja kwamba na hicho walichokifanya si wanafiki kama wanaosema Khawarij, la, bali Allah aliwaita wao kwa jina la imani. Alisema ya ibadi alladhina amanu, enyi waja wangu ambao wameamini. Kwa maana kwamba Allah amewaita wao kwa jina la imani. Al-Imamu al-Baghawi anasema nadahumullahu bismi imani, amewaita wao Allah kwa jina la imani. Wadalilu ala alhijra min as-sunna, na dalili juu ya hijra katika sunna, Qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni kauli yake Mtume sala na salamu zimwendee. Anasemaje Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? La tanqati'u alhijra, haito katika hijra, hatta tanqati'a at-tauba, mpaka ikatike tauba, mpaka ifike kiwango tauba ikubalike, ndio hijra itakatika. Wala tanqati'u tauba, na wala haito katika tauba, hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, mpaka lichomoze jua kutoka upande wake wa magharibi, mpaka lichomoze jua kutoka upande wa magharibi. Hapo ndipo tauba itakapokatika na hapo ndipo ibada ya hijra itakapokatika. Kwa maana swala la hijra linatakiwa liendelee kwa Waislamu ambao wanaishi katika nchi ambazo hawawezi kutekeleza sheria za Uislamu, kal adhan, kama vile adhana, swala ya Ijumaa, swala ya Idi. Wanawake wanakatazwa kujistiri, wakivaa hivi washikwa, wakivaa hijabu wakamatwa. Nchi kama hiyo watu watakiwa waame waje katika nchi kama zetu hizi za Tanzania na zinginezo ambazo watu wanaweza wakatekeleza sheria hizi. Wanaktafi bihadha alqadr wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.